Madiwani wengi tulikuwa nao hapa wakakimbia. Uongo kweli? Kuna wenye viti wengi wa mitaa walikimbia, na ndio maana tuliosimama imara. Nikiona mtu anapuuza tu mchango wa mtu aliyesimama imara, wakati mtu mwingine hata hajawahi kujaribiwa, hajawahi hata kujaribiwa hata kwa laki tu. Kuna vijana wanapewa shilingi 10,000 wako tayari kuiua Chadema bila kuangalia malengo makubwa ya Chadema. Tumeshambuliwa sana, lakini nawaombeni tukafanye kazi kama mchwa, tukajenge upya taasisi yetu. Haiwezekani sisi, Mheshimiwa Lissu, hapa Iringa unatengenezaje ajira kama wewe unaagiza furniture kutoka China? Hawa vijana wanapataje ajira? Tunaongozwa na watu wasioweza kufikiria, ambao hawawezi kuwatengenezea nyie uchumi. Tulitegemea viwanda vikubwa kabisa vya kutengeneza furniture, kwa sababu hapa ndio mbao zinatengenezwa, viwe hapa kwenu Iringa. Hapa vijana wote mngekuwa mnafanya kazi kiwandani, hakuna mtu angekuwa anakunywa uranzi mtaani. Unaamka unajua na kwenda kiwandani kufanya kazi. Lakini leo ukienda kwenye maduka yamejaa vitanda kutoka China, viti kutoka China, hadi vistuli, hadi stiki zinatoka China. Unatengenezaje ajira kama unaagiza mpaka ngano kutoka Russia, unaagiza ngano kutoka Ukraine? Watu wa hapo nani, watu wanaolima ngano hapa wapi hapa Makete, wanatengenezaje uchumi wao? Unachukua trilioni 1 unazitoa nje ya nchi kwenda kununua ngano, wakati una watu wako ambao ungewaempower leo wangejenga majumba, fundi angepata kazi, kibarua angepata kazi, ungenunua simenti, nchi ingeendelea. Tuna viongozi wasioweza kufikiri, tunahitaji kuwabadilisha. Tunahitaji mtunge mkono, tunahitaji tuwe pamoja kwenye mapambano haya ili tubadilishe nchi hii iwe sehemu salama ya kuishi. Kila mtu anaweza kuwa tajiri. Kinachohitajika ni watu wenye akili mbele yetu ili watupeleke kwenye nchi ya Kanaani. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba sasa, siwezi kumleta Tundu Lissu wale watu wakiwa pale. Sasa jua limeshapoa, lazima mshuke. Mmemkatalia Msigwa, mimi mtashuka tu, mimi ni Mkuria. Wote pale shukeni chini. DJ, twende kazi ili nimlete Tundu. Haya,
Asante sana. Iringa mpo? Iringa mpo? People! People! Asante Iringa, asante sana. Nawashukuruni sana. Mimi napenda sana kufanya mikutano ya hadhara Iringa. Napenda sana kufanya mikutano Mwembetogwa. Mchungaji Msigwa alileta hapa mara ya kwanza miaka 18 iliyopita, mwaka 2006. Ulikuwa bado vijana. Siku hizi nikipita mtaani mnaniita Mzee Lissu. Sasa miaka 18 ya kufanya mikutano Iringa Mwembetogwa, ya kuzungumza na Wanairinga maswala ya Iringa na maswala ya Tanzania yetu. Pamoja na yote ambayo yametokea yote, lakini bado kazi haijakamilika. Na kwa sababu kazi haijakamilika, mimi sitachoka na sisi hatutachoka kuja Iringa, kuja kuzungumza na wananchi wa Iringa hapa Mwembetogwa.
Miaka yote ambayo nimekuja hapa kwenu sijawahi na nyie hamkuwahi kuja kwenye mkutano baada ya kuandamana kwa kilomita 4. Leo tumeandamana kilomita 4 nimeambiwa. Zamani tulikuwa tukitaka kukutana tunaitisha mkutano wa hadhara, tunapeleka taarifa kwa OCD, tutakuwa na mkutano wa hadhara Mwembetogwa, basi tunakuja kukutana hapa. Kwa mwezi wa pili sasa tunaelekea watatu, tunafanya maandamano yanayoishia kwenye mkutano wa hadhara kama tulivyofanya leo. Kwa nini tumebadilisha utaratibu? Kwa nini tunaandamana? Je, tunaandamana ili kufanya mazoezi ya viungo? Ili kupashapasha tuje hapa tukiwa wakakamavu zaidi?
Hamna mzee, hamna. Hamna baba.
Je, tunaandamana ili kuchosha watu tu?
Hapana.
Kwa sababu kuandamana kilomita 4 zile, mimi miguu yangu ilishaanza kukataa mahali. Watu andamani ili tunaandamana ili kuchoshana tu, au kuna jambo ambalo linatufanya tuandamane? Tunaandamana tukiwa tumenuna au tunaandamana tukiwa na furaha? Tunaandamana kwa sababu tuna manunguniko au tunaandamana kwa sababu tumeridhika na hali yetu? Tunaandamana kwa sababu tuna machungu na mambo yanayotutokea au tunaandamana kwa sababu ya mapendano? Kuna kipindi tulikuwa tunayaita maridhiano.
Kwisha baba, imeisha hiyo. Imeisha baba.
Maandamano ya aina hii popote pale kwenye dunia hii huwa ni maandamano ya watu wenye machungu mioyoni mwao. Na sisi tunaandamana kwa sababu tuna machungu kwenye mioyo yetu. Sasa nataka tujadiliane juu ya haya machungu yanayotufanya tuandamane. Kabla sijayazungumza hayo machungu, nataka nianze na kitu ambacho nimekiona katikati hapo ya mji wakati tunakuja hapa. Kabla hujaingia hii barabara inayotuleta hapa, kabla ya ofisi ya CCM, kule kule barabara kuu, ukisimama barabarani ukaangalia upande huu, nafikiri mitaa ya stendi stendi pale, kuna bango kubwa kweli. Mmeliona? Mmeliona? Kuna bango kubwa kweli kweli. Nafikiri ndio bango kubwa mji huu. Bango la mama. Bango la mama. Bango la mama na sisi. Simeliona? Chini lina maneno yanasema hivi: Rais wa kila Mtanzania bila kujali itikadi, dini, kabila wala chama cha siasa. Amepiga picha na viongozi wa Chadema mwaka jana kwenye sherehe za siku ya wanawake duniani. Sijui, tutaelezana tu, tutafika tutaambizana tu. Sijui ilikuwaje tukamwalika Lakini tulimwalika kwa sababu kulikuwa na kipindi kinaitwa mapendano, maridhiano. Hakuja mwenyewe. Kwa kawaida huwa hawaji wenyewe. Sasa matokeo ya hayo mapendano hayo na matokeo ya hiyo mialiko hiyo, hilo bango liko hapo, mkaliangalie. Liko Morogoro, nimeliona jana wakati nakuja huku. Liko Dodoma, liko Dar es Salaam. Nimeambiwa hayo mabango yako kwenye kila makao makuu ya mji wa makao makuu ya kila mkoa katika nchi hii. Mabango ya mama na Chadema kuonyesha kwamba Chadema, mama na Chadema hatuna tatizo. Haki ya Mungu na waapieni, kama sisi hatuna tatizo na mama, tumehongwa. Kama sisi hatuna tatizo, kama sisi hatuna tatizo na huyu mama, tumehongwa. Tumehongwa. Haiwezekani. Kama hatuna matatizo, kwa nini tunaandamana? Kama mambo ni mazuri kama bango hilo linavyoonyesha, kwa nini tunaandamana? Kwa nini tunajichosha? Kwa nini? Sasa hilo bango na hayo mabango yanatumika kutuchafua, yanatumika kutuchafua kwa wananchi, kwenu, kuwaonyesheni nyie kwamba sisi kuna namna, kuna namna. Hamwezi mkakaa vizuri vile, mmependeza vile, halafu mnalalamika. Kuna namna. Ndio lengo lake, kuwafanya mtie shaka msimamo wa chama, msimamo wa Chadema. Tutakachokisema mkitie shaka, tutakachowaambieni msikiamini. Ndio maana ya yale manani ya. Nataka myaelewe. Lengo lake ni kuwafanya msiwe na imani na chama pekee kinachoweza kuiondoa CCM madarakani. Huyu mama alipoingia madarakani baada ya kifo cha Magufuli, alitoa ahadi nyingi sana. Alienda Marekani, akaenda akasema atasimamia mageuzi ya kikatiba na ya kisiasa Tanzania, hata kama itabidi aondoke madarakani kwenye uchaguzi mkuu ujao. Alizungumza haya maneno akiwa pamoja na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Alikwenda sehemu zingine Marekani, California, akasema yeye atafanya mabadiliko katika Tanzania. Giza la Magufuli ataliondoa. Alikuja Ulaya, nilikuwa bado uhamishoni. Alikuja Ulaya, tukakutana, akaniambia mimi, na akaenda akawaambia wakuu wa nchi za Ulaya, tafanya mabadiliko ya kisiasa Tanzania. Walitoa ahadi kubwa sana.
Alivyorudi nyumbani baada ya kutoka hiyo ziara, ndio hayo mapendano yakaanza. Tukazungumza naye na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mwaka mzima. Chama cha Mapinduzi, watu wa Chama cha Mapinduzi waliozungumza na sisi waliongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM Abdulrahman Kinana. Kulikuwa na katibu mkuu Chongolo, kulikuwa na Simbachawene kama sikosei, kulikuwa na Andrew Chenge alikuwa mwanasheria mkuu wa zamani, kulikuwa na Wazanzibari wawili nimewasahau majina, na Jenista Mhagama yule mama yule. Timu ya Chadema iliongozwa na mwenyekiti wetu, ilikuwa na katibu mkuu John Mnyika, ilikuwa na John Heche huyu hapa, ilikuwa na nani mwingine bwana? Wakili Jeremia Mtobesya yuko Dar es Salaam. Mimi nilikuja mwishoni na mwanachama wetu wa Zanzibar anaitwa Zeudi Mvano. Mimi nilikuja mwishoni mwishoni. Nilihudhuria vikao viwili. Tumezungumza mwaka mzima. Tumepeleka mapendekezo yetu juu ya vitu gani vinahitajika kubadilishwa katika katiba, katika sheria za uchaguzi. Tumepeleka mpaka ratiba ya hivi vinavyohitaji kubadilishwa, vibadilishwe muda gani, ili inapofika uchaguzi mkuu ujao tuwe na katiba mpya, tuwe na tume huru ya uchaguzi, tuwe na mfumo mpya wa uchaguzi. Tusiwe tunafanya uchaguzi kama wa 2020. Tumepeleka kila kitu kwa maandishi. CCM wametupiga chenga kwenye hilo la maandishi, wametupiga chenga kwa karibu miezi 10. Wanakubali kwenye mdomo, hawataki kuandika. Kwenye mdomo wanazungumza vizuri, kuweka kwenye kalamu kwenye karatasi hawataki. Ikafika wakati baada ya kuhudhuria kikao cha kwanza, nikaenda cha pili, nikaanza tunadanganywa hapa. Tunadanganywa. Tunadanganywa. Huu ni uongo. Haya mapendano haya ni ulaghai. Nikatoka hadharani. Nilitoka hadharani au nakosea? Nilisema kwenye mkutano wa hadhara Morogoro, Kibaigwa, wapi, nikasema uongo. Uongo. Kuna watu walinuna sana. Kuna watu wetu walinuna sana. Lakini ilibidi niseme hadharani uongo ili tulazimishe watujibu kwa maandishi. Na mwezi mmoja baada ya mimi kusema huu ni uongo na ulaghai, wakatuletea majibu ya maandishi. Na majibu yao ya maandishi yalisema hivi kwa kifupi: walikataa kila pendekezo tuliowapelekea la katiba mpya, la kufanya marekebisho kwenye katiba ya sasa ili tufanye tuwe na tuende kwenye uchaguzi tukiwa na utaratibu tofauti kuliko ulivyokuwa miaka 5 iliyopita. Walitukatalia kila hoja, kila hoja kwa maandishi.
Baada ya kuwa tumezungumza maridhiano na mapendano, na huyu mama anatoa ahadi kila mahali kwa mwaka mzima, akatukatalia. Ni katika hicho kipindi ndio yakaja haya, wakati anatuzungumzisha hivi, ndio yakaja haya mambo ya nini, ya kumwalika kwenye sherehe zetu ili aje apige picha na sisi, halafu leo anaitumia kujisafishia ye, anatutumia sisi kama toilet paper. Nasema uongo? Huko sio kutumika kama toilet paper huko? Ni nini? Amekataa hoja zetu zote, halafu anapamba nchi nzima na mabango yanayosema kwamba ni rais wa Watanzania wote bila kujali itikadi ya vyama nini nini. Ushahidi ni huu hapa, Chadema nzima imekaa naye. Mnanifahamu? Anatumia kama ulaghai, ulaghai. Sasa mnakumbuka alianzaanza mwaka jana. Mwaka jana alinitoa na mie mahali. Kulikuwa na mabango fulani, la kwangu lilikuwepo na la mwenyekiti lilikuwa linasema la kwangu ni mpatanishi, eh? Yaani tumepatana. Hatujapatana chochote. Alikuja Ubelgiji nikamwambia hatutazungumza mpaka ukamwachie mwenyekiti wangu, hatutazungumza mpaka uwaondoe hao COVID-19, hatutazungumza mpaka uanze mchakato wa katiba mpya, hatutazungumza mpaka tuone kwamba kweli uko serious. Mabango, bango kubwa la kwangu katikati ya mji, kwa sababu sitaki mi kutumiwa kama toilet paper. Nilisema hadharani, kaambia msipolitoa nitamshtaki huyo mama. Ananiwekaje mimi hadharani? Ananiwekaje mimi hadharani kwenye mabango eti tumepatana, wakati mimi nimepigwa risasi bungeni, nimehangaika kutibiwa kwa michango ya Watanzania, wakati sheria ya bunge inasema nitibiwe kwa gharama ya serikali. Tumepatana wapi? Na juzi Nape amesema, oh, wamelipwa hela zao. Mimi sijalipwa za kwangu, sijalipwa hela yangu ya matibabu ambayo sheria inasema nilipwe. Na aliniambia niandikie malalamiko yako nitakulipa. Nikaandika mlolongo hivi, nimepeleka. Miaka miwili imepita tangu nimepeleka. Ulaghai, ulaghai, lakini ulaghai wenye lengo la kuaminisha watu kwamba yeye hana shida. Chadema mkisema chochote watu wawatilieni shaka, watu wasiwaamini. Ndio maana ya hayo mabango. Na mimi Mheshimiwa Msigwa na Mheshimiwa Heche, kwenye kamati kuu ijayo, moja ya ajenda tukayawekee msimamo haya mabango, tukawaambie msipoyashusha tunakushtaki. Rais huwa hashtakiwi kwenye jinai, soma katiba. Hashtakiwi kwenye nini? Kwenye madai. Kwenye madai saizi yetu, kwenye madai saizi yetu tutaenda kulitolea uamuzi wa kamati kuu, Ayaondoe hayo mabango kwa sababu hatujamruhusu yeye kufanya advertisement ya picha zetu namna hiyo na kufaidika kisiasa kwa kuaminisha Watanzania kwamba yeye hana shida na sisi. Ana shida kubwa. Ndio maana tunaandamana. Ndio maana tunaandamana. Ndugu zangu, tunaandamana kwa sababu huyu mama licha ya mabango yake, na sio hayo ya Chadema tu, amepamba nchi hii nzima kwa mabango. Utafikiri sio alikuwa anakaa wapi miaka yote hii. Ghafla amekuwa rais, anataka kila mtu, kila kona ya mtaa iwe na picha yake. Anajishuku kitu gani? Ana wasiwasi gani? Nani ambaye hamfahamu mpaka sasa? Nani ambaye hajaona uso wake mpaka sasa? Nchi nzima mabango. Mnanielewa? Mabango kila mahali. Sasa hayo mabango hayasemi ukweli wake, na nitawaambieni ukweli wake, na ndio maana tunaandamana. Wiki iliyopita Benki ya Dunia huwa inatupa sisi hela nyingi sana kwa ajili ya mambo mbalimbali. Wiki iliyopita Benki ya Dunia imesitisha msaada wa dola za Marekani milioni 50, takriban shilingi bilioni 138, bilioni 138 kwa ajili ya mradi wa kuendeleza hifadhi ya taifa ya Ruaha hapa mkoani kwenu. Mnanielewa? Wiki iliyopita wamezuia msaada kwa Tanzania wa shilingi bilioni 138 kwa ajili ya Ruaha National Park. Sababu gani ambayo Benki ya Dunia imeitoa ya kusitisha kuleta pesa kwetu? Benki ya Dunia imesema hivi, inasitisha kwa sababu serikali ya Tanzania inatumia majeshi yake, vyombo vyake vya ulinzi na usalama kunyang'anya wananchi ardhi katika maeneo ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Mnanifahamu? Imenyang'anya watu 21,000 ardhi zao Mbarali, maeneo yote yanayozunguka hifadhi ya taifa ya Ruaha ni shida. Wananchi wanafukuzwa kwenye maeneo yao na majeshi ya serikali ya nchi hii. Ndio maana Benki ya Dunia haitaki kuleta pesa yake, kwa sababu pesa hiyo inatumika kuja kutesea Watanzania. Watu wamekufa, mifugo imetaifishwa, mashamba yameharibiwa, nyumba zimechomwa moto na serikali ya huyu mama. Halafu kwenye mabango aliyoyaanika nchi nzima anajionyesha kwamba mwenye huruma, mara nini, mara amekaa hivi, mara amekaa hivi. Benki ya Dunia imetunyima bilioni 138 wiki iliyopita. Nyie wananchi wa Iringa mtakuwa mnafahamu, nafuatilia nyie ni wajuaji. Huyu mama hatujawahi kuwa na rais ambaye amenyang'anya Watanzania ardhi kama huyu mama. Ngorongoro, Longido, Loliondo, Siha, Kia. Tunazungumza habari, ameuza bandari, ameuza uwanja wa ndege wa Kia kwa Waarabu wa Omani. Maelfu ya wananchi wanafukuzwa maeneo ya Kia na Simanjiro.
Wanakuja mpaka karibu na mji wa Arusha. Simanjiro, Maasai, Umasaini kote watu wanafukuzwa ili kutengeneza hifadhi ambazo vile vile mnafahamu wamezigawa kwa yule shekhe wa Dubai, yule mwanamfalme wa Dubai. Wamehamisha kwa zaidi kwa miaka 20 sasa, wamehamisha wanyama kutoka Loliondo kuwapeleka Uarabuni. Wametengeneza zoo, lile shamba la wanyama, wametengeneza zoo kubwa duniani, iko Sharjah, falme ya nchi za Kiarabu. Wanyama kutoka Tanzania. Sasa hivi wanataka wafukuze Wamasai wote kwenye maeneo yao ili wauze maeneo zaidi kwa hawa mashoga zao. Heche amewaambia hapa habari ya hiyo biashara ya carbon trading. Ni hekta milioni 8 za hifadhi ya misitu ya Tanzania ambazo zinagawiwa kwa hawa Waarabu. Kampuni imeanzishwa mwaka jana tu. Kampuni imeanzishwa mwaka jana, mwaka juzi, sasa ni 2024. Imeanzishwa 2022. Ndani ya mwaka mmoja, kampuni iliyoanzishwa ina mwaka mmoja imepewa hekta milioni 8 za misitu Tanzania. 8% ya eneo lote la nchi hii wamepewa hao Waarabu. Kwa sio bandari tu. Na kumbukeni bandari ambazo wamezigawa kwa Waarabu au wa Dubai ni bandari za Tanganyika tu. Nikisema amegawa ardhi ya Tanganyika, kuna watu wamepiga kelele kweli wiki hii. Amegawa za nani? Amegawa yoyote Zanzibar? Amegawa za huku. Bandari ni za huku. Hii misitu ni ya kwetu. Anafukuza Wamasai wa kwetu. Watu wa Mbarali ni wa kwetu. Mnanielewa? Halafu anapamba mabango nchi nzima. Nchi ukipita hivi yuko hapa amefanya hivi. Mnanielewa? Nani kama mama? Nani kama mama? Mama wa aina gani anayeuza nchi, anayedalalia nchi yetu namna hii? Ni mama wa aina gani huyu? Sasa kuna mengine. Jana ilikuwa sikukuu ya wafanyakazi, au sio? Nyie maaskari mmeongezewa mshahara, walimu wameongezewa mshahara, manesi wameongezewa mshahara, waenda kuvalishwa matisheti kama yale ya CCM ya wakati wa uchaguzi, au sio? Alafu kwenye kauli mbiu yao wanasema hivi, kauli mbiu ya jana, nyongeza ya mshahara ndio nini wamesema lile kauli mbiu yao? Ndio msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya ugumu wa maisha. Maneno ya CCM huwa nini? Haingiagi akilini. Hao wafanyakazi wa Tanzania, mapolisi, waganga, yeyote ambaye anafanya kazi ya mshahara ya nchi hii, ukimaliza ukifanya kazi ukastaafu, kwa mambo ya huyu mama, ukimaliza miaka 5 baada ya kustaafu una bahati, kwa sababu ya kile kitu mnakifahamu sana nyewe maafande, kinaitwa kikokotoo. Mnakifahamu kikokotoo wananchi? Kiko hivi. Zamani Zamani kama ulikuwa umefanya kazi miaka 30, umestaafu, ukistaafu unapewa kile kitu kinaitwa kiinua mgongo, au sio? Unapewa kiinua mgongo cha kufanya kazi miaka 30. Wakaleta mama na watu wake, wakaleta kikokotoo. Kwa kikokotoo, askari huyu akifanya kazi, huyu afande na mawe yake begani, akifanya kazi akafikisha miaka 50 au 60 ya miaka yake ya kustaafu, amefanya kazi pengine miaka 30, akienda kuomba kiinua mgongo, kwa sababu kinakokotolewa. Kinaitwa kikokotoo kwa sababu kuna ukokotoaji fulani pale. Kama amefanya kazi miaka 30, anapewa kiinua mgongo cha miaka 10. Halafu anaambiwa hivi, hii miaka 20 mingine tunakutunzia. Kwa sababu tukikupa zote utaenda kulewea zote, au pengine utaenda kuoa mke mwingine wewe afande. Zitaisha alafu utaanza kusumbua watu. Kwa hiyo wanakuwekea miaka 20. Serikali hii ikuwekee hela. Hii serikali hii ikuwekee wewe hela. Huna kazi, umeshastaafu, umezeeka, huna nguvu. Utazifuatilia, unaenda kwenye maofisi yao, unaambiwa wewe mzee unatafuta nini hapa? Saa hizo huna hayo mawe, huna hiyo uniform. Sasa hivi kila mtu anaogopa ogopa. Yakishaondoka hayo mawe begani, umezeeka, unafuatilia kikokotoo kilichobaki cha miaka 20, unaambiwa wewe mzee unatafuta nini hapa? Kwanza kitambulisho kiko wapi? Unasema jamani, mimi nilikuwa askari. Ulikuwa askari wapi? Ondoka hapa. Au unaambiwa njoo kesho, njoo mwezi ujao, njoo kesho kutwa. Mwezi ujao unaenda, wanakwambia njoo, mhusika hayupo. Unarudi mwezi unaofuata, huku huna nauli, unapata pressure, unakufa. Unakufa kwa sababu ya kikokotoo. Umeibiwa. Umeibiwa. Huyu mama mwenye huruma ameondoa kikokotoo, nyie maaskari. Ameondoa kikokotoo. Hajaongeza mshahara jana, hajaondoa kikokotoo, amepunguza kodi mnazokatwa kwa mishahara yenu. Hajapunguza hata moja. Amepunguza tozo kwenye simu. Amepunguza tozo kwenye ukirushiwa M-Pesa. Amepunguza kodi kwenye mafuta. Leo sisi tunanunua mafuta. Leo tunanunua mafuta bei kubwa kuliko Malawi. Ya Malawi yanapita hapa kwenda Malawi. Tunanunua mafuta bei kubwa kuliko Zambia, kuliko Kongo, kuliko Burundi, kuliko Rwanda, kuliko Uganda. Na hizo nchi zote hizo wanapitishia mafuta yao kwenye barabara zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaongeza kodi kwenye mafuta. Wakipata hela za kodi wananunua magari. Mmesikia juzi wanasema tunawanunulia wakuu wa wilaya. Kuna wilaya zaidi ya 130 na ngapi nchi hii. Kila mkuu wa wilaya ananunuliwa gari ya shilingi milioni 500. Kuna ambulance ngapi hapa Iringa? Ambulance Iringa ngapi? Haina mafuta, sio? Sasa tuelewane. Kwa hiyo hakuna ambulance, kama ipo haina mafuta. Lakini katika kila DC wa mkoa huu atapata gari ya shilingi milioni 500. Wewe kama hakuna ambulance ukipata shida utakufa. DC asipokuwepo au asipokuwa na gari utapata shida yoyote? Kuna manufaa yoyote ya kuwa na DC kuliko kuwa na ambulance? Mnanifahamu?
Nakuelewa vizuri.
Yote ni nini? Maamuzi ya mama. Nani kama mama? Nyie wafanya biashara, nyie wa biashara zote, iwe hoteli kubwa kama ile au anayeuza pale sokoni, mnafikiria hizi biashara za kwenu kwa sababu ile leseni ina jina lako, unafikiria ni biashara yako. Ni biashara yao. Ukiwa na kibanda hapo sokoni, ukiuzauza ukipata hela, halmashauri hawa hapo, toa toa hela. Akija bwana afya anaangalia ile pacha pacha, toa toa hela. Hauna kosea. Wakiondoka hawa wanakuja TRA, toa. Mnanipata?
Bado watendaji,
Wanakuja watendaji na migambo wao, toa hela uliotengeneza, uliouzia viazi au nyanya au vitunguu au nini, yote inakwenda kwao.
bado polisi wapenda rushwa, bado polisi wapenda rushwa,
Unanifahamu? Na hapo hujakutana na maafande wamepigwa na kikokotoo huko, wana hasira. Ukikutana nao mahasira zao wanazimalizia kwako.
tena wanapigaga watu fimbo. Mimi Mheshimiwa Tundu Lissu nimekuja hapa kwa heshima, busara na taadhima. Mimi katika nafasi hapa kama ni mfanyabiashara ambaye ni muhanga,
Sasa hiyo ni kwa wafanyabiashara. Kwa mnawafanyia wao biashara, mnawakusanyia wao mapato. Ndio maana miaka nenda rudi wananeemeka wao, nyie nazidi kufukarika. Nenda kwa wakulima, wakulima wote wa nchi hii, wakulima wa mahindi wa ukanda huu, wakulima wa miti wa Iringa hii, nani aliye salama?
hamna
Wakulima wa pamba wa nchi hii, wakulima wa korosho wa nchi hii, wakulima wa kahawa wa nchi hii, nalazimishwa kwenda kuuza kwenye vyama vya ushirika vya CCM. Kienda kuuza kule mnakopwa, hamlipwi. Mkija kulipwa baada ya mwaka wanawalipa kidogo, hela imekwenda. Ukilalamika unakutana na mapolisi, unadundwa.
kweli.
Wakulima nchi hii hoi! Wafugaji wanafukuzwa kwenye maeneo yao kila mahali nchi hii, sio Ihefu, sio wapi, kila mahali.
Na pia watu wa mapato wanaosimamia mageti kero.
Halafu asante mageti ndio wafugaji. Ng'ombe akiwa zizini unamlipia kodi, ukimpeleka mnadani, ili umpeleke tu kodi upate ile barua. Ukifika mnadani wanatoa ushuru unaitwa wa makanyagio. Ukimchinja nyama kodi, ukiuza supu kodi, hata ngozi ukiuza unaikatiwa kodi vile vile. Ndio maana wananeemeka, wewe unazidi kufukarika. Na ndio maana tunasema hatutaki tena, tunataka huyu rais na serikali yake wapunguze kodi za bidhaa mbalimbali, wapunguze kodi kwenye mishahara ya watumishi, waondoe kikokotoo, waondoe huu utitiri wa unyonyaji ili tupate nafuu ya maisha. Sasa hivi sukari haishikiki, mnanifahamu? Na ndio maana tunaandamana, kwa sababu hawataki tuyazungumze haya mezani. Tunaelewana? Sasa yote haya, yote ambayo nimeyasema yana uhusiano gani na katiba mpya?
Si tunasema tunaandamana kwa sababu huyu mama hataki maridhiano ya katiba mpya. Haya yote yana uhusiano gani na katiba? Nchi hii kwenye katiba yetu ya sasa, rais huyu mama huyu ana madaraka makubwa ajabu. Haya mambo yote anayoyafanya haya, madaraka yake yako kwenye katiba. Katiba imemfanya rais wa nchi hii Mungu. Mnakumbuka yule mwalimu wangu wa sheria Profesa Kabudi alimuita Magufuli Mungu, Mheshimiwa Mungu. Amepewa kauwaziri tu aambie Mheshimiwa Mungu. Na wengine mnamkumbuka yule askofu, no sio askofu, yule shekhe wa Dar es Salaam anaitwa Alhadi nani, alisema huyu Magufuli ni zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namsingizia? Alisema huyu ni zaidi ya Yesu na ni zaidi ya Mtume. Mnanifahamu? Rais wa nchi hii ana madaraka ya kutisha. Ndio maana anauza bandari, anauza misitu, anafukuza Wamasai, anafukuza Mbarali, anafukuza kila mahali. Anafanya anavyotaka, anapamba nchi hii kwa mabango wakati hakuna madawa hospitalini. Ananunua magari ya wakuu wa wilaya wakati hakuna ambulance Iringa. Yote hii ni kwa sababu kwa katiba yetu rais ana mamlaka ambayo kwa kweli hayana kikomo. Hayana kikomo. Ndio anayeteua kila mtu anayeweza kukuumiza wewe. Anateua jaji mkuu, anateua waziri mkuu, anateua majaji, anateua mawaziri, anateua wakuu wa wilaya, anateua wakuu wa mikoa, anateua wakuu wa polisi, wakuu wa majeshi, anateua kila mtu anayeweza kukuumiza wewe. Anateua wakurugenzi wanaokuja kusimamia chaguzi zetu na wafanyakazi wengine wote wa serikali. Katiba inasema yeye ndio mamlaka yao ya nidhamu, kwa anaweza akawafukuza akitaka. Rais ndiye mmiliki wa ardhi wa nchi hii. Nyie mnafikiri ardhi hizi ni za kwenu? Kisheria ni za rais. Rais ndiye mmiliki wa madini ya nchi hii, ndio maana wameagawa yote kwa wageni. Ndiye anayemiliki gesi ya nchi hii na wanyamapori na kila kitu. Tumetengeneza Mungu kwa kutumia katiba, na ndio maana wanatuchezea kama ambavyo Mheshimiwa Heche ameeleza. Rais anaiba na anaandika kitabu kabisa, niliiba, na anasema anaandika hivyo kwa sababu anajua kwa katiba anakinga. Rais ndiye mtoza kodi mkuu wa nchi hii. Huwezi ukatozwa kodi wewe mwananchi. Askari huwezi ukaletewa kikokotoo, huwezi ukakatwa mshahara wako kwenye ile kodi ya pay as you earn bila kwanza kutoa ridhaa. Hakuna sheria ya kodi inayotungwa na bunge bila kwanza kuruhusiwa na katiba na rais. Ndivyo katiba inavyosema. Na ikishapitishwa na bunge haianzi kufanya kazi mpaka rais atie mkono wake, ndio inaanza kufanya kazi. Kwa rais wa nchi hii ana mamlaka ya maisha na ana mamlaka ya kifo juu yetu. Akiamuru rais ufe, ho, niulizeni mie, niulizeni mie.
Nasiaga Tundu Lissu, ndio maana tupo hapa na wewe.
Rais ana mamlaka ya kuamuru nani alipwe haki zake na nani asilipwe haki zake. Ndio maana mimi sijalipwa haki zangu, mnanielewa? Sasa kwa haya mambo yote yanayotutatiza, msingi wake ni katiba. Msingi wake ni katiba. Hawa marais hawa Mnafahamu mimi sio malaika na vile vile sio shetani, au sio? Huyu mama sio malaika na sio shetani. Sawa sawa. Hakuna mtu ambaye ni shetani au malaika. Wote sisi ni binadamu. Ukimpa binadamu mamlaka yasiyokuwa na mipaka, hiyo choyo ya kibinadamu, hiyo choyo ambayo wote tunayo, unaizuiaje? Kama rais anajua kwamba nikiiba siguswi, unamzuiaje kuiba? Ataachaje kuiba? Ataachaje kusema leteni hela za benki kuu? Mnanielewa? Sasa kwa sababu sisi wote ni binadamu, katiba bora huwa ni ile inayoweka udhibiti wa mamlaka ya wale wanaopewa mamlaka ya umma, wawe marais, wawe mawaziri, wawe wakuu wa mikoa kama wapo, wawe mapolisi, wawe wabunge, madiwani, yeyote yule ambaye ni kiongozi wa umma, ni mtumishi wa umma, ana mamlaka juu ya maisha ya wananchi, lazima awekewe masharti, asikosee, asitumie choyo yake kuumiza wananchi. Sasa sisi tuna katiba ambayo imemfanya rais ana mamlaka ya kimungu. Mungu huwa anahojiwa, Mungu huwa anasimangwa. Thubutu. Mnanifahamu? Sasa rais wetu hagusiki. Na shida ni kwamba Mungu wetu wa mbinguni ukimkosea anakusubiria ufe kwanza, mnaenda kukutania huko. Huyu wa hapa atakuletea mapolisi, atakuletea usalama wa taifa, atakuletea kila aina, atakushughulikia hapa hapa, atakuumiza hapa hapa. Mnanifahamu? Sasa tumesema tunahitaji katiba mpya ili tuondokane na hawa miungu wa uongo, ili tuondokane na hawa miungu tuliowachonga wenyewe kwa katiba ya hovyo kama hii. Mnanifahamu? Na huyu mama amekataa habari ya katiba mpya, ndio maana tunaandamana. Tunaenda kwenye uchaguzi wa mitaa na vijiji mwaka huu mwezi wa 10. Wasimamizi wa uchaguzi ule ni wakurugenzi hawa ambao wote ni wateule wa rais na watendaji wao wa vijiji na kata na nini. Mnafikiri huo uchaguzi utakuwaje? 2019 walitufuta wapinzani nchi nzima. Mnafikiri tuko salama kiasi gani mwaka huu?
Mheshimiwa, mimi nilikuwa sehemu moja kwa masikio yangu, chama husika wanafanya mkutano na wakasema kwamba ushindi wetu ni watendaji wa kata na watendaji wa mtaa ndio ushindi wetu.
Hawajakosea, hawajakosea. Ushindi wao ni wasimamizi wa uchaguzi. Mwaka ujao tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, na wametunga sheria hapa, wanasema ni sheria mpya, lakini ni mpya kwa jina tu, ni mpya kwa jina tu. Yaliyomo kwenye hiyo sheria ni mambo yale yale ya tangu ilipotungwa mwaka 85 na marekebisho yake ya hii miaka ya ulongo ulongo hii. Ni sheria inayopendelea CCM, ni katiba inayopendelea CCM, wasimamizi wa uchaguzi ni wana CCM, watangaza matokeo wana CCM. Mnategemea nini uchaguzi mkuu ujao? Ndio hivyo imetoka. Ndio maana tunaandamana, kwa sababu tusipoandamana hatutapata mabadiliko yanayohitajika kuikomboa nchi hii. Tunaandamana kwa sababu hataki kuleta mabadiliko kwa mazungumzo mezani, hataki maridhiano. Kama hataki maridhiano na mazungumzo, tutaelewana barabarani, tutaelewana mitaani.
Tunaandamana. Sasa yote haya yanahitaji tujitolee kweli kweli. Yanatuhitaji tufanye aina ya siasa ambazo sio za mchezo. Kama hali ndio hii, kama amekataa maridhiano, amekataa mabadiliko kwa njia ya mazungumzo, inabidi tujizatiti kweli kweli kukabiliana naye huku barabarani na mitaani. Tusipofanya hivyo tumekwisha. Tusipofanya hivyo tumekwisha. Na hatari ni kubwa kweli kweli. Tuna chaguzi, sio? Nimesema tuna uchaguzi wa mitaa na vijiji mwaka huu. Lakini tuna uchaguzi wa chama ndani ya chama chetu sisi wenyewe. Na wakati nakuja hapa Iringa jana na juzi, kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana, sijui kama mnafahamu. Kwa sababu kuna mtafaruku mkubwa sana wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Kuna pesa nyingi ajabu kwenye uchaguzi huu. Hela ambayo tukisema tufanye mikutano, tutafute vyombo vya matangazo, tutafute mtu, huwa haipo. Leo kwenye uchaguzi kuna hela ya ajabu. Nyie mnafikiri hii hela ni ya wapi? Nyie mnafikiri hii hela ni ya nani? Mnafikiri hela ni ya nani? Mnafikiri hela itatuacha salama? Ukitaka kujua tu kwamba hatuko salama, fuatilia mitandaoni. Sasa nayazungumza haya kwa wananchi na nayazungumza viongozi wayasikie. Hizo pesa kwanza sio za Chadema, kwa sababu sisi huwa hatuna hela siku zote. Kwa hiyo hizi hela ni za nani kama sio za Abduli na mamake? Nyie mnafikiri ni za nani? Nyie mnafikiri ni za nani? Nyie mnafikiri ni za nani? Na zinavyosambazwa hivi ni kwa ajili ya manufaa ya chama chetu. Sasa nyie wananchi wa Iringa, mimi nawaombeni. Nawaombeni kwa sababu niliambiwa nisije kuzungumza kwenye mkutano huu, nisije kabisa. Niliambiwa nisubiri uchaguzi upite ndio nije. Yaani nisubiri mchafuane na kukatana mapanga na kutukanana na kuraruana, alafu mkishararuana vya kutosha ndio nije. Nikasema hapana, nitakuja nije nizungumze hadharani, nije niwape za usoni. Na waombeni wanachama wa Chadema wa Iringa, na waombeni sana, na waombeni sana, muwe macho, muwe macho na hizi pesa. Nimesema ni za Abduli na mamake, zitatuangamiza tusipoangalia. Zitatuangamiza tusipoangalia. Na sio Iringa peke yake, ni Njombe, ni kila mahali. Kuna uchaguzi, ni nchi nzima. Tusipoangalia, pesa za Abduli na mamake zitatuangamiza. Chagueni viongozi ambao mnajua hawa hawatatuuza. Mnanielewa? Nimesema hivi, kuweni macho na hizo pesa. Kuweni macho na hizo, mkachague viongozi mnaowaamini.
Sio wanaowahonga. Ndio nimesema hivi, mmenielewa? Nimesema wakati tunahangaika kufanya mikutano ya hadhara hakuna hela. Wakati watu wetu wanafungwa hovyo huku tunahangaika kutoa kwa dhamana hakuna hela. Kwenye uchaguzi zimetoka wapi? Sasa mimi nawaombeni wananchi wa Iringa na wananchi wa kanda hii, kwa sababu huu ugomvi ni mkubwa sana kanda hii, na wananchi na wanachama wa kanda zingine nchi hii, kuweni macho na pesa hizi chafu. Hela, watu wanasema pesa ni pesa. Pesa ni ndio, pesa ni pesa. Hata ya Yuda Iskarioti ni nini? Hata ya Yuda ni nini? Sasa nyie mnataka hela ya Yuda Iskarioti?
Mheshimiwa, tutadili nao kiuni hivyo hivyo, hela tu.
Nawashukuruni. Sasa naomba nimalizie ndugu zangu. Naomba nimalizie.